Irani imefanya shambulio la kisasa la drone kwenye kiwanda cha mafuta cha Saudi Aramco kilichopo Ras Tanura nchini Saudi Arabia, ambacho ni moja ya viwanda vikubwa zaidi vya mafuta duniani, huku mzozo kati ya Marekani, Israel na Irani ukiendelea kuongezeka. Drone aina ya Shahed 136 ililenga eneo hilo mapema hii leo Jumatatu, Machi 2 mwaka 2026 na kusababisha moto katika eneo hilo. Kwa tahadhari, Saudi Aramco imesitisha shughuli zote za kiwanda hicho, huku ripoti zikieleza kuwa hakuna majeruhi walioripotiwa hadi sasa. Mamlaka ya mafuta ya Saudi Arabia inachunguza uharibifu uliotokea ikizingatia usalama wa wafanyakazi na miundombinu ya kiwanda. Shambulio hili linatokea wakati mvutano katika Ghuba ya Uajemi unaendelea kuongezeka. Irani inatuma ishara ya wazi ya uwezo wake wa kijeshi na kuonyesha kuwa inaweza kuendeleza mashambulizi zaidi kama majibu kwa hatua za Marekani na Israel. Wachambuzi wa kimataifa wanasema shambulio hili ni onyo kwa sekta ya nishati na usafirishaji wa mafuta duniani, kwani Ras Tanura ni kitovu cha uzalishaji na usambazaji wa mafuta ghafi. Aidha, mashirika ya usalama na makampuni ya mafuta ya kimataifa yanashauri uangalizi makini katika eneo hilo, kwani shambulio kama hili linaweza kusababisha mgogoro mkubwa wa nishati na kuathiri bei ya mafuta duniani iwapo hali itazidi kudorora.